Siku zote vile ulivyo ni kwa sababu ya maono ulionayo ama kusudi ulilonalo kwenye maisha yako. Nilikuwa naangalia namna samaki alivyoumbwa, alivyowekewa zile engo, alivyowekewa zile gills kwa ajili ya kumsaidia kuwa na mazingira mazuri anapokuwa majini. The same applies vile ulivyoumbwa, namna miguu yako ilivyo, kichwa chako kilivyo, mikono yako ilivyo, ni dhahiri kabisa, ni halisi kuhusiana na kile kitu au lile jukumu ambalo Mungu anataka ulifanye kwenye maisha yako. Usijaribu kutaka kufanana na mtu mwingine kwa sababu lile kusudi la kwako binafsi halifanani kabisa na la huyo mtu unayojaribu kutaka kufanana naye. Ndio maana ni hatari sana kubadilisha ule muonekano wako kwa sababu unaweza ukapishana na kile kitu ambacho unataka kifanyike au Mungu anataka ukikamilishe kwenye uso wa nchi. Kwa hiyo hii ni muhimu sana ukijua hili kwa sababu kuna wakati utaona kwamba kuna watu wazuri zaidi kuliko wewe, lakini sio kweli. Namna unavyojiona weusi wako huo huo, yawezekana kuna kitu unatakiwa kukamilisha kinahitaji uwe mweusi. Kwa hiyo usije ukajiona hauna thamani, usije ukajiona hauna nguvu wala haufai. Namna hiyo hiyo ulivyo, Mungu anakutaka hivyo hivyo uweze kukamilisha kile kitu cha msingi ambacho alitaka ukikamilishe kwenye kizazi chako. Golden Age Television tunasema vijana wanapaswa kufahamu.